Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Wahenga waliwahi kusema kuwa elimu ni bahari haina mwisho. Lakini kwa mtizamo wangu binafsi, mimi naomba niwaambie kuwa ni kweli haina mwisho, lakini ina kituo. Hili limedhihirishwa na wahitimu wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Bombo iliyoko tarafa ya Gonja ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Baada ya safari yao ya miaka 4 tangu walipojiunga na shule hiyo kidato cha kwanza kufikia kikomo, na hicho ndicho kituo chake. Hebu tazama shamra shamra zinazoendelea ndani ya shule hii. Yote haya yamefanyika katika hafla hii ya kuaga wahitimu hawa wa kidato cha nne. Kwa hakika kila mmoja amependezwa sana na hafla hii, kwani safari ya miaka 4 si mchezo. Kongole kwako mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, kwa kuitikia wito wa wanabombo Sekondari na kuhudhuria katika hafla hii. Kwa hakika umefanya jambo zuri na la kuvutia mno. Mheshimiwa Mama Anne Kilango, kamwe wanabombo hawatoweza kukusahau, kwani umekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kuwa wanafanikiwa katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu. Hebu tazama takriban wanafunzi 80 wa jinsia ya kike wanavyoendelea kujisomea kwa furaha wakiwa ndani ya hostel, huku jitihada za ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kiume zikiendelea kufanyika. Yote haya ni kutokana na juhudi na umoja na mshikamano uliopo baina yako na wanabombo. Kongole sana mheshimiwa.
Wanafunzi hoye! Wazazi hoye! Kwanza niseme nimeshukuru sana mmeniita. Nimefika jana, leo nimeanza na Bombo. Afisa elimu, Bombo ni shule ambayo niseme ukweli sasa hivi inakwenda vizuri sana. Nimesikiliza risala yenu, ni risala nzuri. Nimesikiliza nyimbo zenu, form 4 mko vizuri. Bombo oye! Nimezisikiliza changamoto. Nianze kukamilisha bweni la wanafunzi wa kiume. Wanafunzi wa kike wakiwa wanakaa na wanafunzi wa kiume ambao kweli wanakaa mbali, wakikaa shuleni inakuwa vyema, kwa sababu nizungumze mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa bahati nzuri sasa hivi REA ndiyo imeingia Bombo, wameingia kata yangu ya Kalemawe na kata yangu ya Bombo. Diwani nafikiri anaelewa vizuri, nimemwambia wanaingia Mvaa sasa, lakini watakapoingia Mvaa sasa, nikisema sasa nina maana ni sasa, kesho labda watafika Mvaa, leo wako Kalemawe. Watakapoingia Mvaa, ninaomba diwani, umeme unapoingia kwenye kata, kwenye kijiji, uanze kwenye taasisi. Kwa hiyo kabla hawajaingia mitaani waanzie shuleni kwanza. Hii itatusaidia sana kwa hawa watoto wa kike walioko shuleni. Kuna wengine ambao hata mimi nimesomea bwenini sana. Unalala kuna wakati saa 9 usingizi unakwisha. Unachukua vitabu vyako, unasoma. La pili, hili darasa la TEHAMA tunatakiwa kila sekondari sasa hivi iwe na darasa la TEHAMA. Lakini nina uhakika huenda Bombo wanaenda kuwa wa kwanza kufanya mtihani. Ili darasa likamilike liwe na vifaa vya TEHAMA, liwe na kompyuta. Sasa kabla halmashauri ilikuwa haijaanza kutoa kompyuta, mimi nilijituma mwenyewe nikatoa kila sekondari kompyuta 5, printer moja. Lakini kwa sasa hivi nina sekondari 16 na uhakika ndio kwanza niko sekondari ya 9. Ni vyema nimalizie nifike sekondari zote 16 zipate kompyuta 5 na printer moja kwanza.
Kwa hakika umefanya mengi mno, kwani hata katibu tarafa wa tarafa hiyo Mheshimiwa Malisa amethibitisha hilo.
Nipende pia kukushukuru kwa kazi kubwa uliofanya katika shule yetu ya sekondari ya Bombo. Mengi umeyafanya, tukiyataja hapa kwa sababu ya muda hatuwezi kuyamaliza, lakini kuna jambo moja la msingi hata Mheshimiwa Diwani amelisema. Wanafunzi wanaosoma kompyuta ni zaidi ya 60. Kompyuta ulizotoa ni 5. Nikikomba ikikupendeza uongezee walimu hao na wanafunzi kompyuta ili waweze kusoma vizuri pamoja na printer.
Mama safi.
Shule hii imekuwa ikifanya vizuri sana. Mimi niko hapa ndani ya miaka 3 mfululizo hakuna division 0. Bombo hoye! Lakini ndugu mgeni rasmi, nikushukuru. Ni wiki iliyopita kama sio wiki hii mwishoni, tumekabidhiwa madawati yako 60 uliotukabidhi katika tarafa ya Gonja. Madawati hayo yamekwenda katika shule za msingi kila kata katika tarafa ya Gonja. Tunakushukuru sana kwa upendo wako kwa madawati hayo.
Amini kuwa aliye nacho huongezewa. Hongera kwako mheshimiwa kwa kushirikiana na wazazi hawa kutoa kiasi cha fedha ili kuhakikisha ujenzi wa bweni la wanafunzi wa jinsia ya kiume unaanza mara moja.
Ujenzi wa shule, ujenzi wa mabweni, madawati na kila kitu tunajenga wenyewe. Serikali ikiona tumejitahidi, tumefika juu, na yenyewe huwa inatuletea pesa. Nafikiri Bombo hilo mnalielewa. Tunajenga boma, tukifika juu, serikali ikiona tumefika kwenye boma, nayo inatuletea pesa. Jimbo zima wananchi wakifika kwenye boma, serikali inaniongezea milioni 50. Ningeomba Bombo kwanza mjitambue kwamba sasa hivi Bombo shule yenu inaenda kuwa bora.
Oe!
Sikutegemea Bombo mfanye vizuri kiasi hiki, lakini mjitambue kwamba Bombo sekondari yenu imekuwa nzuri sana kiwilaya, kimkoa, na tutakwenda mbele zaidi. Mimi kwenye huu ujenzi wa hili bweni la vijana wa kiume semu, mimi naomba nianze kwenye hili box niweke 500,000.
Yes. Mama safi.
Lakini wananchi, wazazi, kila aliyopo hapa hata ni shilingi 500 naomba uniwekee kwenye boksi hili.
DJ.
Hata ni shilingi mia ngapi? 500. Hata kusema mimi nitatoa mahindi, na kila mtu aliyekuja hapa afanye kitu kidogo.
Hongera kwako afisa elimu sekondari wilaya ya Same, Mheshimiwa Neema Lemunge, kwa kuendelea kuwakumbusha wahitimu hawa wa kidato cha nne kusoma kwa bidii na kwa ushirikiano ili waweze kupata ufaulu mzuri.
Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaweka kipaumbele katika sekta ya elimu. Uongo kweli? Sasa hivi haki ya elimu ni ya kila mtoto. Hakuna mtoto hata mmoja ambaye anatakiwa kukosa elimu. Amehakikisha anaboresha miundombinu ya shule nchi nzima. Kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kabisa kumshukuru sana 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 mbunge wetu Mama Anna Kilango Malecela. Mama huyu ana vision kubwa sana katika elimu. Uongo kweli? Yaani mimi katika wabunge ambao nimewahi kuona ambao wanapenda mambo ya elimu ni huyu mama. Huyu mama huku Same ameamua kuwekeza kwenye elimu. Sio katika shule hii tu, anafanya mambo makubwa. Hebu mshangilieni. Hebu ona jinsi ambavyo leo hii kuna wanafunzi wanalala kwenye bweni. Hebu ona jinsi ambavyo leo hii mna kompyuta katika shule hii. Ni shule ngapi zina kompyuta? Kwa hiyo mama huyu anafanya mambo makubwa sana, tena mumheshimu sana. Hakuna kitu kikubwa mwanadamu ambacho anaweza akampa mtu kama elimu, si ndio? Kwa hiyo mama huyu amefanya mambo makubwa, tuendelee kumwombea ili Mungu azidi kumuinua afanye mambo mengine ambayo ni makubwa zaidi. Lakini pia nisiache kushukuru Halmashauri ya Wilaya ya Same ambayo pia imekuwa ikishirikiana na uongozi wa shule hii katika kuhakikisha elimu inayotolewa mahali hapa kuwa ni bora. Mkurugenzi wetu wa halmashauri Kwa mwaka huu wa fedha ametenga bajeti kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika shule hii. Zaidi pia naomba sasa kwa mnaoondoka wanafunzi, watoto wangu, ni wasihi jamani, kidato cha kwanza mpaka cha nne ni elimu ngumu kuliko elimu zote. Uongo kweli? Kidato cha tano na cha sita sio kigumu sana kama cha kwanza mpaka cha nne, lakini ukitia juhudi unafanikiwa, na tunaamini kabisa huu ndio mwanzo wa elimu. Kwa hiyo ukifanya vizuri hapa, maana yake wewe huko juu unakwenda kwa ulaini, unafika mpaka chuo kikuu na unakwenda kuwa mtu mwingine. Sawa? Nimewasihi nilivyotangulia kusema awali nilipojitambulisha kwamba nimebakia na mwezi mmoja. Mwezi mmoja ni mwezi mkubwa sana. Unaweza ukafanya revision ya kutosha na ukashangaa unatoka kwenye division 3 unakwenda kwenye division 1. Kwa hiyo niwasihi muutumie huu mwezi vizuri. Msome kwa bidii kwa kushirikiana. Zaidi msome past papers ambazo maswali mengi huwa yanarudia. Lakini pia jambo la msingi nalotaka kuwasihi watoto wangu, unapomaliza shule maana yake ni kwamba unaenda kutafuta pia elimu nyingine ya duniani, kujitegemea, sawa eh? Nina imani katika shule hii mmekuwa mkijifunza elimu ya kujitegemea. Hivyo basi yale mliojifunza hapa mkayatumie.
Dakika zilizobaki ni za lala salama, hivyo umoja na mshikamano baina ya wazazi na walimu hawa yapaswa kuwa mzuri ili kuhakikisha wanafunzi hawa wanaendelea kupata mafanikio.
Niwaombe wazazi, mwenyekiti wa bodi amesema hizi ni dakika za lala salama. Niwaombe wazazi na nirudie kuwaomba, hizi dakika zilizobaki tunahitaji sana ushindi. Mkakati wa serikali ni huu. Hakuna sasa kitu kinachoitwa division 0 kwa hawa waheshimiwa wala 4. Narudia tena, hakuna division 0 wala 4 kwa hawa waheshimiwa. Sasa tuangalie isije ikawa sisi wazazi ndio tukalisababisha hilo. Lakini pia niombe samahani kwamba tunaendelea na jitihada ya bweni la wavulana, lakini ipo kambi maalum ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kiume nao wanapata fursa sawa. Naomba tutumie nafasi hii ya leo kuzungumza na walimu ili tuone watoto wetu wanawezaje kupata nafasi wale wa kiume.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru polisi kata wa kata ya Bombo, mkaguzi msaidizi Inspector Duke Sospita kwa kuendelea kuasisitiza wahitimu hawa wa kidato cha nne ndani ya shule ya sekondari Bombo kuishi katika maadili waliofundishwa, huku akiwaomba wanafunzi hawa kutokuwa sehemu ya uhalifu, badala yake watoe taarifa hizo kwa wakati ili ziweze kufanyiwa kazi.
Mmemaliza elimu ya sekondari, lakini hamjamaliza elimu. Elimu ni bahari, elimu haina mwisho. Lakini wakati mnaimba wimbo wa pili, ule wimbo wa pili mliimba kwa lugha ya Kiingereza, mnasema mmetukuza, tumekuwa. Tutapokuwa mabegani mwenu tutakuwa imara sana. Hata kimbunga kitakapotupata basi sisi tutakuwa imara zaidi. Kwa maana gani? Kwamba yale mlioyapata hapa yatawasaidia huko mnapokwenda, na mmeahidi kwamba mtakuwa imara zaidi kwa sababu mmelelewa, mmekuwa, kwa hiyo mko vizuri. Sasa kuwa imara ni nini? Kuwa imara maana yake muishi katika yale maadili ambayo mmefundishwa shuleni, nyumbani na pengine huko ambapo mmepata maadili, ili mwisho wa siku msije mkakutana na mimi. Na leo nataka niwabatize jina hapa, nataka niwaite nyie ni ma intelligence officer. Popote mnapokuwa, mwe nyumbani, mwe mitaani, mwe popote pale, pale mnapoona tukio lolote la kihalifu linafanyika, pale mnapoona vitendo vyote vya kinyanyasaji, pale mnapoona vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia, basi chukua hiyo taarifa ilete kwangu. Chukua hiyo taarifa ipeleke kwa mtendaji. Chukua hiyo taarifa peleka kwa kiongozi wa mtaa wako, wa kijiji chako.
Chukua hiyo taarifa, peleka kwa kiongozi yoyote ambaye yuko karibu na wewe. Kuanzia leo usione tukio lolote linafanyika ukakaa kimya. Nimeelekeza sehemu ya kupeleka, sawa sawa. Lakini kitu kingine, mpo katika wimbi la kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Najua niliwapa ile elimu na mmeiva, au kuna mtu hajaiva? Ehe, kwa hiyo sitegemei kati yenu hapa nikaja kupata taarifa kwamba alifanyiwa kitendo cha ukatili au cha kinyanyasaji na akakaa kimya mpaka mzazi wake ndio akaja kugundua. Nitakushangaa sana. Lakini vile vile nyinyi wenyewe msiwe chanzo cha kutenda matendo haya ya ukatili kwa wenzenu.
Jitihada za walimu na wanafunzi wa shule hii ni kubwa sana, kwani kushika nafasi ya 40 kimkoa na nafasi ya 3 kiwilaya si lele mama. Kwa hakika wanastahili pongezi.
Vijana niwapongeze sana kwa jitihada za kupambana kwa miaka yote minne. Poleni na hongereni sana. Nimepata taarifa kwamba mmepata nafasi ya 40 kati ya 300 kimkoa. Hongereni sana. Na mmechukua nafasi ya 3 kiwilaya. Ni nafasi nzuri. Poleni sana. Hatuna dhiro. Tumefurahi kama wazazi. Wazazi mnajisikiaje mkiambiwa da form 4 hakuna sifuri? Basi niwatie moyo, endeleeni kupambana, ndipo mnaanza sasa safari ya kulipambania taifa letu. Mungu awatie nguvu.
Nawashukuruni sana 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 kwa kuungana pamoja nasi kwenye graduation ya watoto wetu wa mwaka 2023. Mungu awabariki sana.
Wana Bombo, ombi langu kwa Mungu ni kwamba aendelee kuwajalia wanafunzi hawa wapate ufaulu mzuri ili waweze kutimiza ndoto zao. Nikiripoti kutoka katika shule ya sekondari Bombo iliyoko ndani ya tarafa ya Gonja, jimbo la Same Mashariki, wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.